BMG pamoja daima.
Kwa majina naitwa Msukuma. Ni mmiliki wa kampuni ya King Msukuma na Msukuma Line, lakini pia tunajishughulisha na kazi za contractor na ukodishaji wa mitambo ya utengenezaji wa mabarabara na mambo mengine, lakini pia ni mbunge. Sasa napenda kuzungumza haya kutokana na taarifa nyingi ambazo zimesambaa mitandaoni kuanzia juzi zinazoonyesha kwamba mali za Msukuma zinapigwa mnada. Tena wameenda mbali zaidi wakasema mbunge Msukuma mali zake zinapigwa mnada. Nataka niwahakikishie Watanzania, mti wenye matunda ndio unaopondwa. Kwanza, swala la mimi kukopa benki ni swala la kikatiba na ni haki yangu kimsingi. Kama ninaweza kukopesha benki, mimi ni Mtanzania ambaye natakiwa kuwa mfano wa kuigwa, na mimi ni mfanyabiashara wa saizi ya kati, niko kwenye system ya biashara toka mwaka 82. Kwa swala la kuwa na mkopo kwenye benki yoyote ile, wala sio moja, ni haki yangu ya kimsingi. Lakini benki mpaka inikopeshe, lazima nina vigezo ambazo nimetimiza. Sasa nizungumze hili la linalozunguka mitandaoni. Nataka niwahakikishie Watanzania, lakini niwahakikishie wapiga kura wangu, niwahakikishie followers wangu na washabiki wangu ambao hasa ndo wanaolengwa kukatishwa tamaa kwa washabiki wangu na washauri wangu wa karibu. Sina benki yoyote inayoweza kuja kuuza mali zangu, hata moja sina. Hata hiyo NBC walioiandika inauza mali za Msukuma ni uongo, lakini wameenda mbali, wamemtaja mtu mmoja kwamba yeye ndo amethibitisha kwamba mimi mali zangu zinauzwa. Anajiita mkurugenzi wa mawasiliano NBC William Kalage. Sasa ninamtaka Bwana William Kalage aliyethibitisha kwa waandishi wa habari hao walioandika athibitishe haya maneno aliyoyasema ndani ya siku 7. Lakini pia ninamtaka ofisa wa benki ya NBC ambaye amethibitisha kwamba mimi mali zangu zinapigwa mnada tarehe 22 athibitishe haya ndani ya hizo hizo siku 7. Lakini pia mimi kama Msukuma natarajia kwenda mahakamani. Nitawashtaki benki ya NBC kwa kutoa information za mteja, lakini la pili nitavishtaki baadhi ya vyombo vya habari. Manake swala hili limeanza kuandikwa toka mwaka 99 naanza tu siasa. Na limeandikwa tena 2013 nikiwa nagombea mwenyekiti wa mkoa. Limeandikwa 2015 nikiwa nagombea ubunge. Leo limeandikwa kwa kuwa ninapiga kampeni kule Monduli. Wamezungumza mwisho wakasema mgombea yani mbunge huyu Machachari ndo pamoja na madeni aliyo nayo ndo anayamnadi mgombea Karanga. Kwa hiyo ni kutaka kuharibu sifa ya Msukuma. Ninachowaomba ndugu zangu waandishi wa habari wote walioshiriki kuandika hii, tumeshachukua majina yao na niwahakikishie tu kwamba tutawapeleka mahakamani. Ni haki yangu, ninataka kwenda mahakamani. NBC wathibitishe kama wanauza mali yangu, lakini pia hata huyo William Karaga anayejiita mkurugenzi msemaji wa NBC athibitishe hayo maneno. Hata kama mimi nina deni na NBC, lakini nina deni ambalo ninalilipa. Nina deni ambalo kampuni yangu inafanya kazi ya kulipa, na hatuna arrears na hatuna tatizo na NBC. Why unanipeleka mimi kwenye makaratasi, kwenye magazeti kwenda kucheza cheza na jina langu? Ninawataka waandike barua za kuniomba radhi na waziweke kwenye gazeti. Wasiponiomba radhi, mimi kazi yangu ni mwanasiasa. Nitazungumza mengi sana, hawataamini. Mimi kazi yangu ni kupambana na kanjanja, na ninaomba swala hili asihusishwe mtu yoyote. Hata kama nina kitu chochote cha kwangu nitafanya mwenyewe, kwani mimi nimeingia siasa nikiwa mfanyabiashara. Sijawahi kudhulumu kitu cha mtu. Ninachokisema mimi ni mfanyabiashara na ninamiliki mali. Hii kusema zinauzwa mali ni kama matangazo tu wamefanya kwenye magazeti.
Nataka niwahakikishie Watanzania hiyo tarehe 21 ni kesho kutwa, tarehe 22 ni kesho kutwa. Hakuna mali yangu inaweza kuuzwa. Mimi sio maskini, hiyo lazima niwaambie, mimi sio maskini, nazo asset. Siwezi kuuziwa mali na benki hata moja Tanzania haipo, kwa sababu nina uwezo wa kufanya biashara na kazi zangu mmeziona hapa zipo, nafanya kazi, napata riziki yangu ya kila siku. Kwa hiyo nataka niwahakikishie hii sio sababu ya kunikatisha mimi kuwa msemaji bungeni na kuwakosoa upinzani. Nitaendelea kupambana nao hata kama wataandika magazeti 200 300 kwa kila siku. Na hili limekuwa ni kawaida. Sisi ni wanasiasa, kila mtu anatafuta gepo la kumchafua mwenzie. Nataka niwahakikishie tu kwamba niko sawa, niko sahihi, na hakuna benki yoyote itaweza kupiga mnada mali zinazoitwa mali za Msukuma. Haipo, haitakaitokea. Sio NBC, sio benki yoyote, na hakuna mtu aliye na taharuki, na sisi tuko sawa, tunaendelea kuchapa kazi kama wamiliki wa kampuni ya King Msukuma.
BMG, pamoja daima.